Aliacha shule class 6, but at least alienda Ulaya. Aya, Amal Sonko, ulisema kwamba Kiki hajazaa na governor. Hujasikia Glo akikwambia amezaa na governor? Amal Sonko, Kiki is your core wife. You have to accept and let it be. Kwa nini mnapenda kubishana? Imaanisha ati mimi naweza zaa na president. Kuzaa na president haimaanishi ati mnafaa mseme ati hajazaa na yeye na yeye. Mnajua nyinyi mnaingilianga vita za watu wengine hata hamjui imetokea wapi, hamjui vita hata inaenda wapi. Unaona hii mambo ya familia. Hii mambo ya familia yenye nawaambia, sasa hii Hannah Benta ana enjoy. Hey, Hannah Benta sasa hii ana enjoy. Hannah Benta amekaa tu ametulia, pesa zitaingia za mtoto. Lakini hizo pesa zinaingia na maaibu. Na waangalianga hivi mpaka na washangaa. Na waangalianga hivi najiuliza kama hawa ni watu wenye wako kwa hii TikTok. Jana Glo amekaa chini, ana embarrass familia yake. Akisema, hey, mimi naye naongea ni kama utasema ni ya kwangu ndio napigana, pressure imenipanda. Angajeni nikunywe maji. Niko na kazi mimi. Kazi nyingi. Mimi mwenyewe kuingilia maneno ya watu. Huku sura inakaa cream, huku mkorogo imekaa. Bado sijamaliza. Walaikum salam. Bibi ya babangu vipi? Sikizeni hapa, nataka niwaambie ukweli. Msiandike ati Glo is going through a lot. Glo ni malaya na Glo ni malaya Captain Samir. Na Glo ni mujinga, ana akili. Na Glo, Captain Samir anakulipisha zile aibu zenye ulimdhalilisha kwa Boscan, zenye ulienda kwa Anti Mwakio, ndio yeye anakupiga hizo viboko. Na nyinyi hamjui, bala mchanue mtoto umwambie Glo wanakudamage. Captain Samir anampe the next thing mtasikia, I swear to God, na mdomo wangu, Glo amejiua, Glo amepata stress, Glo ameingia kwa depression. Mtakuja kuniambia cause Captain Samir anamdanganya, you are my wife, your wife. Unaweka Kenyan Prince kwa kamera aseme atalala na bibi yako. Glo, too much information. Oh, Senje, hiyo simu labda ilikuwa nyumbani, ilikuwa home. Too much information. Eti Glo anasema ati Kiki walinichukua nikiwa na mimba wakanipeleka. Walikupeleka wapi Glo? Walikupeleka wapi? Wakakutoa nini? Ulienda kwa report kwa polisi, walikupeleka kwa daktari ukatoa mimba. They are helping you because wewe unatangatanga, umelala na Wasudanese, umelala sijui na Zakayo, sijui umelala na nani, na nakuangalia hivi ukiexpose dada yako. Glo ni wazimu. Glo ana akili. Na mwache kutuambia ati Glo ni mtoto mdogo. Glo is a grown up woman. Ametoa mimba ngapi? Ati Glo ni mdogo. Glo ni nyanya. Ati anaambia Kiki ati afadhali ako married. Glo, unaona penye dada yako amezaa na wanaume tofauti is the same way mimi Gigi Dollar hapa nimezaa na wanaume tofauti watoto wangu. It does not matter. Sisi wanawake, kama marriage imekushinda and you're not feeling safe on that marriage, you walk away. Aya, wacha nirudi hapa. Kiki, ati unaenda kwa platform ya Diana Rose. Yaani umeamua uende kwa platform ya waenda wazimu. Yaani umeshindwa kupata platform Kiki, ama wewe kuopen your own life. And start addressing the nation as you. So you have to go and kuuliza watu platform so that you can start exposing your sister. Kiki, you. Kiki ndiye ameenda kuomba platform. Kwanza ameenda kwa the most mwende wazimu. Diana Rose mwenye alidungwa dawa za wenda wazimu. Diana Rose hakukuwa mwende wazimu. Diana Rose alikuwanga sawa. Venye alidungwa shindani za wenda wazimu huko Ulaya, kichwa yake ikaenda colors. Kiki ndiye ameenda kupanda kwa platform ya mwenda wazimu Diana Rose ati ana expose sister yake Kiki. Yaani wewe Kiki umeamua uende tu kwa platform ya Shortwire Diana Rose mwenye alienda akaweka watu wakabaka ndugu yake Mkundu, ndio umeenda kuexplainiana huko mambo zako. Diana Rose mwenye anaambia watu wasinunue samaki ya dada yake iko na sumu. Enyewe kweli This is a family issue. I'm not supposed to enter because even Diana Rose anakuanga na misunderstanding na familia yake. Yes, I understand. But kwa familia ya Diana Rose hawajawahi kuja kusema ati Diana Rose ni short wire. Nelly Noel hawezi kuja kwa live akasema Diana Rose ni short wire. Yes. But sasa mimi kenye inanishangaza ati Kiki ameenda kwa platform ya mwenda wazimu mmoja hapa TikTok mwenye anakuwa ati anasema ati nilikuwa kwa CNS, naenda kwa BBBC TV ku interviewer. Diana Rose anamkanga tu, anaamka madawa zake hajameza inamuonesha ati alikuwa kwa CNS. Mwendawazimu yake inamuonesha alikuwa kwa BCCB. Surely that me Gigi nimeenda kwa account ya Diana Rose ati ameni up naanza kujiexplain. Mimi kweli sometimes nasemanga mimi nakuanga na akili. Akili ya kuzaliwa nayo is very important. Sasa yesterday Kiki amefanya mistake, amechukua screenshot. Thank you so much guys. Kiki guys, amunitapi. Munitapi mimi niongee. Amunitapi mimi niwape chai. You guys, you are not tapping for me. You are not following me. You are not sending at me. Amnitumia hata hizo popular mimi niwaongelee tu hata munifollow. Amunitapi, I'm share the live, I'm report. I'm repost. Thank you so much. Hata vuhat at me amwezi tuma. Thank you my love. Yani naangalia hivi na shangaa. Captain Samir, wacheni sana niwaambie. Captain Samir akikuja Kenya, Captain Samir lazima ashikwe. Kenyan TikTokers, you guys, you are not serious. And this is the reason why I don't wish to meet anybody, because unaweza uawa na vitu itachukuliwa not serious. So naenda kwa hii allegation yenye ili happen na iko kwa all blogs. Tuachane na ya Kiki na dada yake. Guys, this is a serious allegation and I need you guys to come up and bring your opinion. Hii ni serious allegation. Very serious allegation. Sijui ni allegation ama allegation ama vinini. Nataka munipe 20,000 likes. 20,000 likes. I want to see 10 people wamenifollow. Sasa sikizeni hapa. Inasemekana kwamba Kiki the Boss Lady ndio alimuua Brian Chira. Na hizo maneno zinatoka kwa mdomo ya Captain Samir, mwanaume mjinga, mwanaume ana mavi kwa matako, mwanaume akiongea anafunga macho kama mchawi, mwanaume mfupi kama mafia asubuhi, mwanaume ameoza, mwanaume ambaye anarekodi wanawake akiwa expose. And that is a serious allegation. Do you guys remember there is a day maneno ilitokea? Guys, this is not funny. This is not funny. Thank you so much, Zip. This is not funny. Not funny at all. Na nitawaambia kwa sababu gani it's not funny. I'm gonna tell you guys why it's not funny. You guys mnachukulia kama ni kizungu. Guys, kizungu yangu unajua pia mimi nataka kukua ni ile nini. Guys, let us be serious. Let us be serious. Kiki, have you report to police about this? That is the first question I have to know from the Kiki. Have you report? Hii video imetembea mpaka Uganda, wanaexplainiana vitu zenye haziyuko, wanaexplainiana vitu zenye it's not true. Kiki, you cannot stay there in Kenya na wanasema kwamba wewe ndio ulipoteza Brian Chira. Captain Samir amesema ako na recordings, alirecord Kiki akisema Kiki alisema yeye ndiye alipoteza Chira. Captain Samir, all Kenyan TikTokers, big TikTokers, nataka mkiona Captain Samir mumwambie atupleshie evidence, because Peter Kioi anasemanga Mwiti ndiye aliua Chira. Yes. Yes. This boy alikufa long time ago. This boy is not going to get justice.
This boy is not going to get justice. Hapa ameambia bwanake mjinga kinyongi kumbafu takataka ya US. Mwanaume suruari ana expose wanawake na mwezi mshika hiyo umbwa gasia takataka maskini yoyoyoyoyo. Hey. Yani watu 20,000, watu 17 na Wakenya mnanga akili. Wakenya mnanga akili. Na especially watu wenye wana BF kama wajinga ni wenye wameenda shule. Munakaa kwa live ya Captain Samir na Glow mukisikiza vitu za kijinga. Seriously. You guys, you are the one supporting these people. Na wanakuja mwingine anasema Captain Samir ya live. Si Captain Samir for life because ako na kuma yako unanyonganga naye. Kwa nini asikuwe for life na anakwambia ujingishe chukamba akikutumia pesa kidogo kidogo? Kwa nini asikuwe for life to you cause anasaidia wewe umbwa kasi takataka wewe ndio ukanunulia mtoto wako mwanachezea na mavi huko umnunulie vitu za kuchezea. Kwa nini Captain Samir asikuwe for life kwako? Maana wewe ni malaya ya hoya usiku na mchana anakuambia uingize chupa kwa hiyo mkundi yako na unaingisha. Wanawake kama nyinyi wajinga ndio mtasimama pale mkisikiza Captain Samir. Yes, Captain Samir for life for what? Captain Samir umbwa mwenye atalala naye na lala na mama yako for life. Captain Samir for life mwenye atakuja hata kuwe naye na baki wewe na mtoto wako kumanina. Na angalianga hivi, mkiangalia kaka wanaume Hill, kwa nini Hill? Mimi nilikuwa na date na Captain Samir. Hata wanaume wakikosa siwezi, niliwaambia hapa, even ningekuwa na dada yangu anatema mate, hawezi kudate Captain Samir. Munaangalianga wapi mkitafuta wanaume? Mwenyewe una sura mbaya, tena uende upate mwanaume sura mbaya. Sasa naambia choose the father of your kid wisely. Anabeta sahi anatukaniwa mama, baba, anadisrespectiwa kwa sababu anataka kuchukua pesa. Anabeta ako na uwezo ya kulea mtoto wake bila huu mwanaume. Mtakuja kupea kwa watoto wenyu matrauma za bure. Glow naye amepaka mkorogo, mkorogo imekataa kushika magoti. Glow niliona nilikuwa nafikiria Glow ni mweupe, kumbe ni mkorogo. Nimemwona bila filter akiuma hiyo ball gum. Mnaniambia nini? Captain Samir for life. Nyinyi wenye mnataka viewers, mnataka kutrend, ndio mnalambalamba Captain Samir na Glow Mukundu. Not me. Munaamua kujiaibisha, kujidhalilisha, kudhalilisha mafamilia zenyu kwa sababu mnataka kutrend. Na hawa matrending, mutatrend, mtakuwa na viewers. But the end of the day, familia yenyu ndio itakuja kuharibika jina. Na acheni niwaambie, you cannot deal with the shameless. Those people, they are shameless. Very shameless. Kwanza nyinyi acha niwaambie, Captain Samir anadhalilisha wanawake wangapi na bado wanawake wengine wanawafuata? Captain Samir anadhalilisha wanawake wangapi na bado wanawake wengine wako hapa bado wanamfuata? Captain Samir anatumia Glow kupiga familia yake kiboko. Haya, Glow na wewe mwanamke usiyejipenda, wewe mwanamke mtoto, watu wanakuita ati mtoto. Glow ni mzee. Glow ni mzee, ako na 20 ngapi? Glow ako na miaka 20 na ngapi? Ati mzee. Umekuwa na Msudanese. Captain Samir ako na pesa gani? Which pesa gani yenye mnaniambia Captain Samir pesa ipewe sifa? Pesa gani yenye mnataka kuniambia Captain Samir apewe pesa sifa? Nimesikia Glow akisema dada yake anapanguzanga watu matako. Glow, dada yako anapanguza watu matako, at least hiyo pesa yenye dada yako anapanguza watu matako alikulipia school fees. Unaenda? Ama tuwanunulie chapati. Ambia msa aniletee chapati. Glow amesema pesa za dada zake ni ya kupanguza watu matako. Afadhali dada yako anapanguza watu matako na hiyo pesa ilikulipia school fees. But wewe malaya mangangule uliwekwa kwa shule ukatoroka. Yes. Yes, uliwekwa kwa shule ukatoroka. Ukaanza kulala na mabwana za watu kwa umri mdogo. Huyo bwana hapa anafanya kazi kwa supermarket. Hawezi kupata pesa yenye Kiki anapata kupanguza watu matako.
Bwana yako amebaki na madeni. Huyo demu wa TikTok mwenye alikuwa jana kwa live yako amekopesha bwana yako pesa hivi mpaka leo hajai mlipa. Glow, wewe kama unasika asylum mama unataka upeleke Ulaya, enda vizuri. Enda tu vizuri. Unaambia dada yako anapanguza watu matako, anapata pesa. Wewe bwana yako anaweka mabox kwa supermarket. Akiweka hiyo box kwa supermarket tu pesa tudogo tudogo yenye akipata ndiye anakuja anakupea, unampanulia hiyo shipoto yako. Shipoto yako utakuja kupa very soon. Wewe Glow utaexposiwa. Alafu ndo mjue mtoto ni mjinga. Ameanza sijui Morare. I was Morare. Morare came to Mombasa. Morare. Kwa hivyo Glow, Lana Morale tufanye nini? Sijui Morare ama sijui mna mtu nani. Ulana alikuchukua kama malaya. The end of the day alirudi kwa bibi yake. Yes. Sasa wewe sleeping with Morare ama sleeping with Morare ama sleeping inatusaidia nini? Alikufira wewe, akakufira na 5,000, akakunulia vitu za kijinga, akakupeleka huko. The end of the day mwanaume alirudi kwake. Una involve nini wanaume wa wenye wako married? Kaka na huyo mwanaume wako mjinga mwenye anakunywa waraji US. Eh? Walai tena. Sasa huyo naye ako na bibi. Eh? Glow, unataka kuharibia watu wengine maisha. Unataka ule achani na bwana yake amemwekea furniture. Viketi awache wewe uende ukae hapo. Glow, you are belong to Captain Samir. You are useless. Wewe ni mtoto mwenye ulipotea. Mtoto hata mwenye sasa hivi unasema Mungu asaidie penye mamangu wako. Mamako sasa anaona wewe ndio mjinga. Ungekuwa mwerevu, ungeinamia hata dada yako akusaidia akupeleke majuu. Wewe ndio mjinga, ndio maana utabaki kufirwa firwa. Na huyo Captain Samir anaenda kukutafutia co-wife na atakuweka kuambia mlambane vinembe venye aliambia Anna na Nancy walambane. Basi venye nisikia sasa, na Anna analamba kinembe. Wewe utaambiwa hadi uweke ulimi kwenye mkundu. Na junia pesa kidogo utakubali kwa sababu sister yako mwenye angekusaidia hawezi kukusaidia tena. Umedhalilisha familia yako, enough is enough. Huyu Captain Samir hawezi kuongelea kuhusu familia yake. Captain Samir mama yake anamnunulia sukari quarter. Hapa kwa mtandao anajipendekeza venye anasaidia watu. Umeenda kwa kina Captain Samir, nyumba ni ya matope, nyumba hata hakuna viketi, viketi ni ya 202. Lakini yuko hapa kwenye kamera akisupport wanawake. Na mimi hamtaniambia mseme ati Captain Samir si mgonjwa. Captain Samir ni mgonjwa. Yes, Captain Samir is sick. Akikuja labda anameza hivyo vidawa vya kuficha virusi vya ukimwi. Captain Samir ni mgonjwa. Huwezi niambia unaweza chukua wanawake wako wawili umewaoa, alafu unaambia wanawake wako walambane. Captain Samir ni gay. Ni gay. Captain Samir ni gay. Captain Samir ni gay. Muniulize kwa nini? Niulizeni kwa nini Captain Samir ni gay. Cause kama anaenjoy kuona Anna na Nancy wakilambana na yeye ameweka mboo yake hapo juu. Yes, she is. Na kwa hiyo video kama mja realize, Nancy aliomba. You guys, you have not seen. Nancy aliomba. Kama mna analyze this story, musi analyze Nancy. Nancy is very, very innocent. Nancy alifanya hivi prayer. I swear to my mighty God. Nancy alifanya hivi because she was very scared. That was the first time Nancy to do those things. Walimforce kufanya. Cause aliomba, alipiga sala ya Wakatoliki. Before afanye hiyo. Nancy aliomba. Nancy alishangaa, hizi ni nini? Mwanaume mwenye ako na akili, ako in love na wanawake, na unachukua wanawake wako unawaambia walambane. Aliomba hivi.
Niliona Nancy alifanya hivi kwa Roho Mtakatifu, amina, ndiye akaenda. So if Captain Samir can see women wanalambana, Anna ndiye alikuwa Anna, by the way, Anna, not in a bad way. I saw your work. It's really, really good. Yes, it's amazing. Yes. Anna, you're so romantic. Anna, you are good in bed. I saw it and yeah, that was. I'm so many times. It was good, so good. And Nancy was, oh my God, Nancy was feeling so happy. That is it. And Captain Samir, mbo yake iko hapo juu. Yes, mbo ya Captain Samir iko hapo juu. Captain Samir ameweka hivi. Captain Samir anangana. Captain Samir was enjoying. That means Captain Samir is a gay. Is a gay. Yes. So, wacheni niwaambie, Captain Samir si mtu mzuri. Guys, you should not support Captain Samir. Anna, this is my message to you. Captain Samir ndiye alitoa uchi wako. Yeye ndiye alikurekod mkifanya mapenzi, mlikuwa watatu. Yeye mwenyewe akaamua kuinvolve the stupid wife. Ati mtoto wa 202. Mtoto wa 202 na amebeba mimba kadhaa. Ukimuuliza watoto wako wapi, amepeleka watoto kwa boarding. Yes. Yeye ndiye alitoa wakiwa na Glow. So Ana, na kuangalia hivi nikikushangaa eti you are serious keeping Glow on your house. You should stop that. Na acha nikukumbushe Anna, na si kwa ubaya. Glow na Kiki, they are sisters. Kiki anaweza kubrainwash huyo Glow. Kiki alikwambia atakuhumble. And Anna, when Kiki akikwambia atakuhumble, believe me, Kiki will humble you. Kiki will humble you. I swear to God, Kiki will humble you. Yes, Anna atakuhumble. Ndio, wo ataona anapiga mdomo. Fear these people wenye wanaongea vitu na wananyamaza. Fear these people like kina Kiki wenye wafungui live kuaddress kitu, atakuhumble. Tunangojea audio yenye wanasema Captain Samir alisema Kiki ndiye aliua Chira, tunaingojea. Yes. Once tasikia hivi ndio kuambia Anna, Kiki will humble you. No. Guys, follow me. Captain Samir mpaka anaambia Nancy ainame afungue mkundu. Nancy aoneshane kichwa huku chini ya kipochi manyoa. Ladies. Ladies. Really? Nancy alikuwa anapewa pesa. Guys, how much mnafikiria ni pesa ngapi yenye Captain Samir anapeanga hawa wasichana? Pesa kidogo. Pesa kidogo. Mmesikia venye Captain Samir alikuwa anasema kwa hiyo video? Ana na sehemu za siri mbaya, sura mbaya. Huyo ni Captain Samir anaongelea mwanamke ambaye amemzalia mtoto. Really? Mwanaume anaongea. Imagine hizi vitu zenye anaongea akiwa na Glow. Ati Anna anakimbia na rescue. Mi sina shida na Anna, but shida yangu na Anna ilikujia hapa, yeye ndiye anaenda ku rescue Glow. Glow aliita mtoto wako mbwa. Glow aliita mtoto wako mbwa. Ana hiyo roho yako mzuri yenye uko nayo itakuja kukudamage. Na itakudamage. You will come to realize when it's too late. Shetani ni shetani. Mtu mwenye ako na uwezo wa kukuitia mtoto wako mbwa, ako na uwezo wa kukufanyia kitu yote yenye anaweza. Captain Samir, your days Ni namba tu. I swear to God, there is something that Captain Samir atailipia. Kuna kitu yenye Captain Samir atalipia na hata waisahau. Huyo Captain Samir siku yake inakuja. Na pia tukiendelea kusema Captain Samir ni mbaya, Captain, pia nyinyi wanawake ni wabaya. Wanawake ni wabaya. Wanaume wakipata heartbreak wanaendelea kufanya biashara. Wanawake wakipata heartbreak kutembeza tu kuma. Kazi yenu ni kutembeza kuma. Kazi yenu ni kutembeza kuma. Hivyo ndio wanawake mnakuanga so desperate. Mwanaume akipata heartbreak anaendanga kuconcentrate. Hata wewe, heri mimi yangu nilitembeza penye nilitembeza nikijua natembeza penye kuna pesa. Si kama mimi, kama wewe unatembeza tembeza Captain. Wacheni niwaulize na si kwa ubaya. Let us be honest. Captain Samir ni mtu wa kumfungulia kuma? Anaulizia tu. Captain Samir ni mtu wa kumfungulia kuma? Literally. Ni kama unaenda kufungulia kuma Big Daddy. Sometimes hata naangalianga Peshi na mshangaa. Unajua siku hizi mimi niko I'm in good terms with the Pesh. That's why unaona siko involved. Lakini tungekuwa tu kama kitambo venye mimi na Pesh tulikuwanga tu we are not okay. Imagine that was my weapon. Ha, Pesh unaniambia nini? Hey, ululululululu. I wish ingekuwa ndio JB ndiye ako na Big Daddy sasa. Ningebully JB mpaka hata mungeshangaa. Mpaka mnasema huyu mtoto ni shetani. Unatoa wapi courage? This is the, wacheni niwaambie by the way guys, bila kuwadanganya. Watu wengi wamefanya mambo mingi ndio wafike penye wako. Na niliwaambia kunyonga ni vitu vya kawaida. Watu wananyonga. But mwanaume anakuambia aje? Panua mkundu. Na yeye hapa. Do you know that ladies, our private part looks so ugly? Hiyo naye mtakubaliana na mimi. Sehemu tu zetu za siri ni sura mbaya. Kubaliani na mimi, mkatae, mkubali, ni sura mbaya. Kama hujawahi ona, piga hiyo hesabu. iPhone 1, yours is beautiful kwa ule mwanaume mwenye unampeanga kwa kitanda ukimtingizia. Yes. Kasusu ni nzuri ukiwa unapeana na experience yenye uko nayo unatingiza. But in real life, kasusu yako ikifika kwa private, it cannot look beautiful. Ni nzuri the moment unapeana. Kuna ule akikula anasikia vizuri. But in real life it's ugly. Very ugly. Utaangalia hivi hata utapiga nduru. Utapiga nduru. Unaweza piga nduru. Unaweza lia. Guys, once uchi wako umetoka nje, hauna value. Na hiyo kitu wage ina traumatize watu wengi. Uchi ya mwanaume ikitokea, ule mwanaume hawezi pata aibu. Peter Kioi uchi yake ilioneshwa. Umaisikia nani akiongelea tena uchi ya Peter Kioi? Rafael Muli uchi yake ilioneshwa. Umaisikia wapi mtu akiongelea sehemu za siri za Rafael Muli? But for you girl, every moment watakuwa wanakuweka down with that your private part. Kwambia ukweli, ya Kolo ilitokea. Mumesikia wapi wakiongelea Kolo? Ya Big Daddy iko everywhere kama Safaricom ndio inagawa internet everywhere. Mmesikia wapi wakiongelea? Ati sijui mko na nini, mko na nini? But you ladies, I don't know why. Unajua sisi wanawake, ya Chris ilitokea. Kwanza ya Chris ilitokea wakadanganya ati Chris alikuwa anajingisha vidole kwa matako. Nawaambia nyinyi. Njoki.
Guys, tafadhali naomba mnifollow. Mmenipata, zipu nacheka, but it's true. Wanaume uchi zao zikitoka nje, wataongelewa kidogo, itaisha. Wanakuwa wamejipea market. Wanawake juu kipochi manyua. Aki wewe uangaliange matajiri. Wewe usiwahi niletee wanaume wajinga wewe. Ukiona wanawake wanaume wajinga wanatokea unaanza guy, mimi ya kwangu naitandikanga. Choose wisely. So itandike uiambie choose wisely. You guys, you don't get it. You don't understand. Unajua sisi wanawake tuko na power, we can do anything. Chapa hiki pochi manyoa, muambie choose wisely. By the way, acheni niwaambie, me I'm gonna be open to you and I'm gonna be real to you. Mimi ati imetokea nina date Captain Samir ama Big Daddy ama mwanaume wote wa TikTok, I rather go and sell myself. Nishikwe nipatikane nilikuwa nauza kuma. Mimi nawaambia kitu ya ukweli. Sijui kama mnakubaliana na mimi. Ili waseme unajiuza na ushikwe unajiuza kuliko kuja kujidhalilisha mwenyewe hadharani ukitaka. Kufungulia Big Daddy sehemu zako za siri ni kujiexpose. Nawaambia kitu ya ukweli. Haya. Mmeona Kolo akikuwa mstari wa mbele akiulizia sijui nini na nini, and he was the first person exposing the wife hapa kwa kamera. Haya, apart from that, amjona Peter Kioi ako na spirit wako. Peter is my bro. Now who is loose? Spirit, the girl with money, the rich girl. The rich girl, come on. The rich girl. The rich girl. Rich girl. Why rich girl is so desperate like that? Why rich girl is so desperate like that? It's just a question. Not add feelings. The rich girl. Yes. Msichana ambaye anatembea na Lamborghini. The girl that can fight. My darling, nimewambia sisi wanawake tukiachika tuko so desperate. Kazi yetu ni kuenda na kupeana shipoto. Mmeona Kolo? Amjana Kolo na Liz? Yeah. Amjana Kolo na Liz? Wadau. Mmeona? Yeah. Alafu mniambie usiku ati hizo vitu zikutani. Nataka kuniambia hizo vitu zikutani jioni. Hazikutani? Matanga ikisha hivi, Liz nikukimbishwa atakimbishwa kwa hiyo nyumba, biashara iendelee. Na wamama wajua kwa hapa hivi. Wamama wa majua kwa hapo hivi. Wanaona kabisa vizuri. Na wanaona. Hey. Na ni lazima Liz atuletee baby number 2. And for me, I'm supporting Kolo to go back to Liz. And that is my prayer. Hiyo ndio maombi yangu peke yake. Kolo akirudiana na Liz, I'll be happy. I'm telling you. Kolo arudiane tu na Liz, hiyo ndio maombi yangu peke yake. Lakini hao wengine nimesikia hata Uhuru hata Kenyatta alikufa na watu walichanga. Raila alikufa na watu walichanga. At your spirit, I don't know, with a cousin, they are like, oh my goodness, in my family, when one person die, we can, wewe.
Shoste, pesa za umalaya. Pesa za umalaya nani ya kutuambia? Watu wa mtu hauna ana. We cannot force. Sijui kama mlisikia, naomba mnifollow. Guys, nataka mnipe 50,000 likes nipandishe guest. Sijui kama mliona msichana akisema eti mbona wanachangisha kwa familia yetu, one of my uncle can fund all burial. Mliona ama naongea sana? Mliona ama naongea sana? Mliona? Mliona? Ati when my family mmoja akikufa, when somebody die in our family, one of our uncle can fund. Where? Uhuru alikufa watu wakapledge. Au si walipledge, walitoa. Raila alikufa, Uhuru alitoa pesa, wengine walitoa. Sasa we kama ulizaliwa kwa familia ya matajiri, mko nayo is none of our business. It's your own. Let me tell you, some people here in TikTok, you're gonna make other people to feel like hata hao si watu. Wewe ulizaliwa na maanko zako tajiri tajiri wako na is your own problem. Let us help wenye wana. Usikuwe ati hauna na unaogopa kuja kuchukua watu, watu watakwambia aje. You come, omba utapewa. Wewe uko nayo na unaishi kwa nyumba ya rentals. Wewe umepanda ndege umesafiri. Wewe mwenye hujapanda ndege hujasafiri, si muda wako. Na naona watu ati pay for me rent. Mnaenda kuomba malaya wenye wana kila siku wako hapa kwa fund me. Wao na Lishakanini hakuna utofauti. Sema Lishakanini yake ndio imetokea. Ni nini? Hata sijaona hata V8 mahali. Hata sijaona kanishana, hata ka Porsche somewhere. Rich girl, rich girl, rich girl. Anyway, nisiongee nisiende mbali sana. And that's the reason why wewe mwanamke ambaye unapewa pesa na unapewa pesa uko tofauti na wale wanawake ambaye wanaenda wanauzwa, wanajiuza wakikuja kununua mboro. These women wananunua mboro. Yes. Wanajiuza, wanaingishwa mavidude usiku, wanaenda wanafilwa Kilimani na wa Nigeria, wanapeleka mikundu, wako huko online, wanavalishwa nguo za maposters, mnazielewa. Wanapata tu pesa tudogo tudogo. Unajua, acha nikuambie. Ukipewa pesa na mzungu, ukichange huko Afrika inakuwa ni pesa mingi. So mtu akikuwa na 100,000, akikuwa na 200,000, that's a lot of money, of course. So unajua wewe mwenye una struggle na mtu mwenye anajiuza, you are totally different. Huyu a struggle, kazi yake ni kwenda kufungua kipochi manyoa, kujiingisha, kuingia huko, kujiuzauza, kufirwa firwa, kuuza video vyake, anapata hivyo pesa, anapata pesa vya haraka. Wewe una struggle every month ndio upate pesa, huwezi kujilinganisha na huyu malaya. So you are better than anybody like that. Hizo stories sijapenda. Hey, one of my family, one of my uncle. First, show us who is your dad. Second, show us where you come from. Fourth, you are not rich when you're still renting in people's house. Fourth, what do you do for a living? Are you struggling? Because me, I believe all women hapa tuko na kuma, tukiamua kukuwa malaya tunaweza kuwa malaya. Muachane na watu wenye wajiwezi wasaidike. Kifo, hakuna mtu anajua kifo. Kama uko na issue na kolo, chamba kolo, wachana na Liz. Yes. If you have problem, and in fact, wewe ndio husband snatcher, you're talking about somebody's husband.
Pia niliiba bwana wenyewe. Unaona mimi nimeiba bwana wenyewe, nimemficha kama bangi. Mimi ndo najua bibi yake na mheshimu, naheshimu nyumba kubwa. Hey baby, I'm okay. I'm on live. Nimewaogopa. Hakuna mtu mwenye anajuanga kifo. Kifo. Afu nilisikia Diana Rose akisema ati Liza alete sijui birth what what. Are you okay wewe Diana Rose? Are you okay Diana Rose? Mbwa wewe. Takataka hii. Wakati ulikuwa unazika bwanako kuna mwenye alikuuliza birth death permit ama nini? Na angalianga hivi hata na washangaa. Anyway, sitaki kuingilia Diana Rose, is not all about you. Mimi najua unajifanyanga mwenda wazimu. Kusoma. Nilisha kusoma na nikakujua. So ni macho ndio wazimu wenye watakuwa na kuanalyze. Mimi siwezi wewe kwa sababu wewe chizi. Ati Liz alete sijui bali sijui nini. Una wazimu nini? Concentrate yenye nakuhusu kwa Amerika, vitu vya Kenya achana nazo. Ah, tuachane na hiyo. King Master alikuwa amefikiria amefika. King Master alikuwa anafikiria amechukua spirit. Hamkuona? King Master, Kolo, I did it. Kolo, I did it. What are you gonna tell me, bro? Shit, bro. I did it. Because I did it. King Master, you did it. But what do you have? Kolo ali did it. Akona fridge, akona iPhone, akona everything. Walimfanyia. I did it. For you, what did you did it? King Master, Kolo, I did it. Yeah, I did it. Oh, Kolo ali did it. Ukamgongea, but Kolo alijua huyu mwenye deal naye ni malaya. So let me get what I want to get. So King Master, now Peter Kioi is there. So what are you going to say? Yeah. What are you going to say? Na nilijua kuna mtu aliumwa juu aliona Peter Kioi na huyo msichana. Kuna mtu aliumwa vibaya sana. Sina muelewa ni nani? Si mnaelewa ni nani? King Master, let us go and have ngono. Taja yeye. Of course ni King Master anaumwa. Si King Master alikuwa anaharibia Kolo ndio akwenda huyo msichana, kwani hamjui? Nataka kuongea ukweli. Si muongenge tu ukweli, baki ukweli. Si King Master nani mwingine? Mnataka mimi nitaje nani? King Master si alikuwa amelala na anajua ni girlfriend ya Kolo na bado alimuinvite na akamdinya. Na Kolo na wacheni niwaambie, kama kuna mwanaume nusu ni Kolo. Nitapea Kolo masifa zake leo. As much mnaonanga mimi ni mjinga ama mnafikirianga mimi nachukia Kolo, mimi sichukii Kolo. But mimi sichukii mtu yoyote, hata King Master ama nani simchukii. But me, I love to say the truth. Kolo hawezi kurudiana na huyo spirit. Kolo akakuwa amerudiana na spirit, ameenda ku collect more money. Mpo. Kolo mkaona amerudiana na huyo mwanamke na ameenda kuokota pesa zingine. Cause Kolo alimaketiwa vizuri. Amkuona hiyo mbao kwa gari, mliona. Kolo maketi yake imeiva sana. Si alitoka akachana na huyu na huyu akaingia. Kolo ako na watu wengi, wanawake wengi wanamkufia hapo. Sasa huu King Master, bro, nilikudinyia.
You know, you're like, hey, we are not in the same class. We are not in the wawa. Hata iPhone 17. Vitu yenye Kolo alipata some good years. Sai nani ako huko? Piro. Piro. Piro, nani ako huko sai? Pira. Bra. Na hapa hivi mkaendelee kugongeana.